Kama tunavyoona, kama tunavyojua, mada ya ufahamu wa fedha, kujua kiini, chanzo, chimbuko la fedha ni pana. Na nimegusia kuhusu crypto. Naomba niendelee nifafanue zaidi katika episodi hii, mwendelezo wake, tuelewe zaidi kuhusu cryptocurrency, fedha za kimtandao. Karibuni sana, mimi naitwa William Joseph Mungai, mwanzilishi wa jukwaa la Hazina Connect, mkurugenzi mtendaji wa Hazina Financial Services. Tunaendelea. Hakuna mazungumzo au kuelimishana kuhusu fedha au pesa itakuwa kamili bila kuongea kuhusu leo hii tunatumia nini. Leo tunatumia sarafu, coins. Leo tunatumia banknotes au actually government notes, yani hela zinazotoka na serikali, noti za serikali. Hii ndio hela zinazotambulika kisheria na serikali karibu zote duniani. Ile hela inayotolewa na benki kuu ya nchi husika ndio inayohesabika kama fedha. Lakini kuna teknolojia. Katika teknolojia tumeweza wanadamu kuisogeza hii hela ambayo tumeiweka kwenye benki sasa ikatumika kwenye maeneo mengine. Kwa mfano, kuna digital money, kuna pesa ya kidijitali. Tumetoka kubeba mawe, tumetoka kubeba dhahabu na tumetoka kubeba vitu mbalimbali, shanga, hatimaye tumefika kwamba tunahitaji hela iweze kusogea, tubadilishane zaidi ya kushika karatasi. Ndipo tunakutana na vitu kama mobile money. Lakini lazima uwe na hela kwanza inayotambulika na serikali yako, ndipo unaweza kuibadili ikawa digital money, ikawa pesa ya kimtandao. Kwa hiyo moja ya njia tumefanya hivi ni kuwa na hela hii inayoitwa hela ya kwenye simu. Hii ni mfumo wa digital money, digital currency, pesa ya kimtandao. Hiyo nadhani inaeleweka kirahisi. Unaweza ukaitumia aina mbalimbali ya nyenzo kutoa hela kwenye bank account yako au kuchukua pesa taslimu kumpa mtu akaiweka kwenye mtandao ukaweza kuisafirisha au kuitumia kubadilishana huduma na bidhaa na watu wengine. Mwisho kabisa, tupo leo kwenye zama za crypto, cryptocurrency. Crypto ni neno ambalo wengine labda kufikia sasa mmeisikia, mmesikia masuala ya Bitcoin, mmesikia masuala labda ya Ethereum, labda ya Tether. Hizi tatu ndio cryptocurrency, ndio fedha za crypto za kimtandao ambazo zinajulikana sasa. Sasa watu wengi wanaibiwa pesa zao au wangependa kujua wanatumiaje hizi crypto ili waweze. Kuna hadithi nyingi kuhusu kuweza kupata utajiri kupitia crypto. Naomba niwarudishe kwenye dhana ya pesa. Pesa tumesema ni kitu ambacho tunakubaliana kwamba kina thamani. Sasa kwenye crypto itafaa kwanza nikupe historia fupi. Crypto imekuja kuanza kutumika kuanzia mwaka 2009. 2009. Kwa hiyo bado crypto ni teenager, bado ni kijana mdogo, sio kama haya hizi fedha nyingine tunaongelea kuhusu miaka 600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Hapana, hii Yesu Kristo. Hapa tunazungumzia kitu kilichoanzishwa 2009. Mwanzilishi wake ni Satoshi Nakamoto. Huyu ni mtu hata ukimtafuta popote hata picha yake haijulikani, Lakini aliandika karatasi ya kiteknolojia akionyesha kwamba kwa kutumia formula, kwa kutumia algorithm, kwa kutumia mahesabu ya juu, basi unaweza ukazalisha fedha. Ni lazima uwe na kompyuta ambazo zina nguvu kubwa, ukaweza ukaziendesha hizo kompyuta mpaka zikazalisha coin, sarafu ya kidijitali ambayo ni namba tu, lakini ipo moja tu ya aina yake duniani. Kwa hiyo hiyo ndiyo crypto, inatumia mfumo wa algorithm ambayo si kitu chochote cha kutisha, ni mahesabu tu ya hali ya juu ambayo yanaweza yakatambua hiyo sarafu yako. Kwa hiyo ya kwanza kuvumbuliwa kwa mtindo huu na watu wengi wakakubaliana kwamba hii kitu ina thamani, kwa sababu kumbuka, ni ngumu kuizalisha. Lazima izalishwe kwa kutumia mfumo wa kompyuta. Sio kila mtu anayo kompyuta, sio kila mtu ana nguvu, sio kila mtu anayo hayo mahesabu. Kwa hiyo kutoka na hii Bitcoin za kwanza za 2009, leo hii tunaona kwamba crypto zimekuwa kwa maelfu na maelfu. Crypto zimefanikiwa kukubalika na watu zaidi ya duniani milioni 420 na wanazidi kuikubali. Kwa hiyo kama wewe huikubali, jua kwamba kuna watu 420 milioni duniani wanayoikubali na wanayo. Lakini pia thamani yake ya crypto kwa dola imepanda. Leo unakuta kwamba soko zima kwa mfano la Bitcoin ambayo ni 40%, yani katika watumiaji wote wa crypto, hii fedha mpya tulioigundua wanadamu, katika hawa 420 milioni duniani, watu zaidi ya milioni 200 wanatumia hii ya kwanza ambayo inaitwa Bitcoin. Kwa hiyo matumizi yake ni makubwa, matumizi yake yanazidi kukubalika duniani. Na kumbuka tena kwa nini ilikuja. Manufaa makubwa kabisa ya crypto ni kwamba haitolewi na serikali. Hakuna serikali yoyote inayoshikilia. Leo hii fedha zote duniani zinatolewa na, kama ni shilingi ya Tanzania basi serikali ya Tanzania, kama ni dola ya Marekani basi ni serikali ya Marekani. Crypto haina mwenyewe, ni jamii ya watu waliokubaliana kwamba hii sarafu tutaipa thamani fulani. Thamani ya Bitcoin na crypto, hizi fedha za kimtandao zote, inategemea na wingi wa watu wanaoikubali, wanaosema hii ni fedha. Unaona hapa miaka miwili mitatu ya nyuma, kutoka kutokuwa na thamani yoyote miaka 14 iliyopita inavyoanzishwa, ikafika thamani kwamba hii sarafu moja ya Bitcoin ilifika mpaka shilingi milioni 150, 150 million Tanzanian shillings kwa Bitcoin moja. Leo hii unakuta Bitcoin moja imeshuka thamani kwa sababu mbalimbali. Moja nimeeleza kukubalika kwake, ikashuka thamani mpaka leo hii Bitcoin moja hii unaweza ukainunua kwa takribani shilingi milioni 70, about $30,000 ndio bei ya Bitcoin. Kwa nini Bitcoin imekuwa na thamani kubwa? Moja ni ya kwanza kuzinduliwa. Leo hii Bitcoin katika crypto ambazo ziko maelfu ya crypto, zilizo mashuhuri zaidi ni Bitcoin, ni Ethereum na Tether. Hizi tatu ndio mashuhuri, lakini yapo maelfu na zipo za aina mbalimbali nitazizungumzia. Lakini hii Bitcoin kwa sababu ilikuwa ya kwanza na inakidhi Mahitaji ya kifedha si ajabu kuliko hata hizi nyingine, yale mahitaji ya wanadamu kuhusu fedha ambayo tumezungumzia na nitafafanua zaidi. Basi 40% ya crypto zote duniani ni Bitcoin. Bitcoin soko lake ni zaidi ya watu milioni 200 duniani walionayo katika ulimwengu wote wa crypto, kwa sababu watu zaidi ya milioni 420 wanaamini katika crypto, wanaamini hii ni fedha, lakini Bitcoin ni watu zaidi ya milioni 200 wanazo. Manufaa ya Bitcoin, manufaa ya crypto imekuwa ni moja kuu: haitawaliwi, haitolewi, haisimamiwi na serikali yoyote. Hii ni jambo kubwa. Leo hii ukituma fedha yako kutumia simu, inaweza baadaye ikajulikana, ikatafutwa, ikaeleweka kwamba imetoka kwa nani, imeenda kwa nani. Ukitaka kupata pesa, hakuna fedha nyingine duniani inayokubalika kama fedha inayotolewa na serikali. Hii imekuwa ni kweli kwa zaidi ya miaka 400 sasa, kwenye jamii mbalimbali, kwamba fedha inayotolewa na serikali ndiyo ambayo watu wanaiamini. Crypto imevunja hiyo monopoly, imevunja huo usimamizi wa fedha, na kuna watu wanavutiwa na hilo. Kuna watu wanaopenda uhuru wao, hawapendi kwamba kuna serikali inayosimamia fedha zao, wanataka wawe na fedha zao wenyewe. Kuna criminals, wezi, majambazi, watu wanaohitaji kulipana bila kujulikana, wanatumia crypto. Kuna watu wengi tu duniani walidhania kwamba manufaa ya crypto ni kutumia kwenye mambo maovu, na hii ilizuia mapokeo ya crypto. Lakini ukiangalia katika aina nne za crypto, unakuta kuna matumizi halali yanaweza kutumia crypto. Kuna crypto zinazoitwa za malipo, yani payment crypto. Bitcoin ni mojawapo, inatumika katika kufanya malipo, katika kusogeza pesa. Lakini pia Bitcoin na nyingine kama Ethereum ni utility, yani matumizi mahususi crypto. Ni crypto ambayo imeanzishwa kwa ajili ya matumizi mahususi, kusogeza pesa, kutunza pesa. Tumesema manufaa mojawapo ya kuwa na fedha ni kuweza kutunza mali. Kwa hiyo unaona Bitcoin, Ethereum zinakidhi hayo mahitaji. Kwa hiyo kuna utility crypto, kuna payment crypto, kuna security crypto, crypto za umiliki. Ukimiliki hii crypto sio sasa ya kufanya malipo, bali inaonyesha umiliki wako wa kampuni fulani au taasisi fulani, au ni umiliki wa jitihada fulani ambao nyie mlioamua kuwa na hii pesa mtaitumia kwa madhumuni hayo ya security. Ni kama hati fungani, ni kama shares za stock, unamiliki kitu. Na mwisho kuna crypto ya nne inaitwa crypto tulivu au stable coin. Crypto, na navyoongelea sasa madhara au mapungufu ya crypto, utaelewa kwa nini stable coin ambazo zimekuja baadaye zimehitajika. Hizi ni fedha ambazo pamoja na kwamba ni namba, ni algorithm, ni sarafu ambayo unaipata kwa kutumia kompyuta au simu au kuiweka kwenye mtandao, lakini cha muhimu kabisa kuhusu stablecoin ni kwamba unaweza ukaibadilisha kwa sarafu ya serikali kirahisi zaidi, yani wameilinganisha. Kwa hiyo hizi stable coins, hizi sarafu tulivu za crypto zinatumika au zinakuwa zimeegemea au ziko pegged kwa sarafu ya serikali. Hizi crypto nyingine, utility crypto kwa maana ya crypto matumizi, Crypto kama ya payment, crypto malipo, crypto ya security, hizi zote thamani yake haitegemei hela ya serikali, kasoro stable coin. Hizi nyingine thamani yake kama nilivyoeleza inategemea na idadi ya watu wanavyoikubali na matumizi yake. Kwa hiyo kuna aina nne hizo za crypto. Sasa madhara yake au mapungufu yake. Moja, crypto ni ngumu kuibadili. Kama sio ile crypto tulivu au stable coin, basi crypto ni vigumu kuichukua ukaipeleka benki wakakupa hela. Crypto ni ngumu kuitumia mazingira ambayo watu hawana imani nayo. Kwa hiyo ina mapungufu ya kwamba ina ugumu kuibadili tena kuwa sarafu au kuwa banknote ambayo unaweza ukaitumia. Mapungufu mengine ya crypto, kumbuka unaitunza kwenye pochi. Hii pochi, hizi fedha zako za kimtandao unaziweka kwenye pochi, wallet. Hii inakaa kwenye simu yako, ndio ina funguo za kuipata hiyo fedha yako. Unaweza ukaweka hizo funguo kwenye simu yako, unaweza ukaziweka kwenye kompyuta yako, au unaweza ukaziweka kwenye exchange, kwenye makampuni ambayo wanatunza hizo wallet kwenye cloud, kwenye mtandao. Kwa hizo ndio njia ambazo unaweza ukatunza au ukazilinda crypto zako. Kwa hiyo mapungufu yake ni kwamba kwa sababu ni teknolojia inaweza ikaingiliwa na wauni, wanaweza wakabreak, wakavunja hiyo kodi yako, wakaingia kwenye pochi yako, wakachukua hizo fedha zako. Hiyo ni pungufu la pili la crypto. La tatu ndio hilo nililosema kwamba nchi nyingi hazipendi crypto kwa sababu zinaondoa nguvu ya serikali kulinda au kuongoza uchumi wake. Leo hii serikali inaweza ikapunguza au ikaongeza idadi ya fedha kwenye uchumi. Ukiwa na crypto, serikali haina tena hiyo nafasi. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ya crypto, na ni vizuri watu wakaelewa kwamba crypto kama vile fedha nyingine ni makubaliano ya wanadamu kuitumia, haina mbaya au nzuri, bali matumizi yake. Sema nitakuwa sijafanya au sijatenda haki niliposema, nisiposema kwamba crypto nyingi zinazotambaa ni za walaghai, ni za watu wezi, kwa sababu ni hela ya kimtandao. Unaweza ukachukua hela zako za Kitanzania, sarafu yako, ukanunua crypto ukaiweka kwenye pochi yako, halafu hao walioweka hiyo pochi yako wakaondoka na pesa zako zote. Hiyo tumeona inatokea. Kuna makampuni kama FTX, kuna makampuni kama Mt. Gox. Haya ni makampuni ambayo kuna wakati yalikuwa makubwa kwenye crypto, lakini wamiliki wake walichukua hizo fedha au waliingiliwa na wahuni na hizo fedha zikapotea. Kwa hiyo nenda kwa uangalifu sana na swala la crypto. Kama unataka kutesti au kuangalia matumizi yake, basi ni bora uanze na zile zenye majina makubwa kuliko nyingi zinazotambaa haswa huko Afrika ambazo watu wengi baadaye wanalia kwa sababu zimeibiwa. Lakini crypto ni jambo jema kulitazama kwa sababu tayari imeonyesha kwa miaka zaidi ya 14 inaweza ikakidhi mahitaji ya pesa yale tuliyoongelea pale mwanzoni.